Beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kutumia mchanganyiko huu kwa ajili ya kuongeza shepu yako. Je, unahitaji kuwa na umbo namba 8? Unahitaji kuwa na shepu nzuri? Hauna hips na unahitaji kuongeza hips lako? Mchanganyiko huu ni mzuri sana kwa ajili yako. Ndani ya siku 5 tu itaonyesha mabadiliko. Pia hauna tako, unahitaji kuongeza tako lako? Mchanganyiko huu pia ni sahihi kwako. Ndani ya siku 5 tu utaona mabadiliko. Je, unahitaji kuongeza mguu, kunenepesha mguu wako kuwa mzuri na unaovutia? Tumia njia hii asili kabisa kwa ajili ya umbo lako na haina madhara yoyote yale, na mtu yoyote yule aliyekupo kwake anaweza akatumia. Na ila naomba nikuombe kitu kimoja. Kama hujasubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na uiweke katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapopost video utakuwa wa kwanza kuona video zangu. Pia usisahau kulike video yangu na kucomment chini kabisa katika comment section. Karibu sana. Kwanza kabisa unahitajika kuwepo na ndizi ambayo iliyoiva. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ndizi ina protini nyingi sana, ina vitamin B6, ina vitamin B12, pia ina potassium, ina magnesium na pia ina fiber. Kwa hiyo itakuwa ni nyepesi sana na inaweza kuwa urahisi sana katika shepu yako na kuweza kuongeza shepu yako kwa urahisi sana. Hivyo napendekeza lazima uwepo na ndizi ya kuiva yoyote ile ambayo unaweza kuipata kwa ajili ya kuongeza tako, shepu, mguu na pia wewe mwanamume ambao unahitaji pia kuongeza maumbile yako, pia ndizi hii ni sahihi sana kwako. Tafadhali tumia ili uone maajabu yake. Pia unahitajika kuwepo na maziwa ya mgando au maziwa ya mtindi tunaita, na pia unahitajika kuwa na yai la kienyeji ambalo halijapikwa kabisa. Namna ya kufanya, namna ya kutengeneza. Unahitajika kuwa na vibakuli vyako viwili. Kama unaweza kutumia vibakuli, ukatumia vikombe, ukatumia visahani, inategemea na wewe mwenyewe. Chukua ndizi yako na uanze kuimenya taratibu kabisa. Ila hakikisha mikono yako iwe safi na salama, yani ambayo imeoshwa na maji masafi kabisa. Na baada ya kupata ndizi yako hiyo, tafadhali chukua kijiko chako na uanze kukata kijiko chako katika vipande vidogo vidogo kama jinsi ambavyo mimi nakata hapa katika video yangu. Sasa hii ndio size ambayo nimeipata baada ya kumaliza kutoa ndizi yangu. Kama unahitaji kutumia ndizi yote unaweza ukatumia, ila kwa mimi natumia ndizi yangu nusu tu kwa somo letu hili la leo. Baada ya hapo utachukua maziwa yako ya mgando, yachanganye vizuri kabisa. Kwa wewe ambaye una maziwa ya mgando ya dukani, haifai hata kuchanganya kwa sababu yenyewe pia yako vizuri. Ila kwa wewe ambaye unagandisha nyumbani, hakikisha maziwa yako hayo umeyachanganya vizuri, au kama una blender unaweza pia ukayasaga vizuri. Chukua vijiko viwili vya maziwa yako ya mgando, inategemea na size ambayo utaanza nayo wewe. Baada ya kupata vijiko hivyo viwili kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, chukua kijiko chako na uanze kuponda ponda hiyo ndizi yako kama jinsi ambavyo mimi naponda ponda hapa katika video yangu. Kama utakuwa na blender, tumia blender. Na kama utakuwa hauna blender, fanya kama jinsi mimi ambavyo nafanya hapa katika video yangu. Kama utakuwa una kinu safi kabisa, unahitaji kutwanga, pia unaweza ukatwanga katika kinu chako ili kusudi kuweza kupata mchanganyiko soft, smooth na unaovutia kabisa. Ngoja tuusage kwanza ndizi yetu, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinachofuatia. Baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo, nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo unavovutia, mzuri na unaopendeza. Baada ya hapo utachukua maziwa yako hayo ya mgando kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, utaweka vijiko viwili pia vya ndizi yako katika maziwa yako hayo ya mgando.
Baada ya kuweka vijiko hivyo viwili kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia utachanganya vizuri kabisa kama ambavyo mimi nachanganya hapa katika video yangu. Hakikisha utachanganya mpaka pale utakapoona ndizi yako imepotea kabisa na kupata mchanganyiko wa aina nyingine kabisa yani. Ngoja tuchanganye, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinachofuatia baada ya kumaliza kuchanganya mchanganyiko wako huu. Nadhani utakuwa unaona jinsi mchanganyiko wangu unavyofanana. Umekuwa soft, umekuwa mzuri, alafu unanukia vizuri. Baada ya kuwa umepata vizuri kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa unahitajika kuchukua yai lako la kienyeji. Tafadhali epuka sana kutumia mayai ya kizungu. Tumia yai la kienyeji kwa sababu lina afya nyingi sana katika mwili wako wewe mwanadamu. Hivyo basi, utachukua bakuli yako, unaweza pia ukatumia kikombe, pia unaweza pia ukatumia kifaa chochote ambacho uko nacho. Vunja yai lako hilo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi navunja hapa. Na baada ya hapo, toa ule ute mweupe wa yai lako hilo kama ambavyo mimi natoa hapa. Hakikisha kiini chako kisiingie katika huu mchanganyiko ambao tunauhitaji hapa. Baada ya kuwa umepata juisi nzuri kabisa kutoka katika yai, umepata ute mzuri kabisa kutoka katika yai, kinachofuatia chukua kijiko chako na uanze kukoroga vizuri ili kusudi uweze kuwa mlaini, uweze kuchanganyika vizuri na kupata zile vitamin ambazo tunazihitaji hapa katika yai letu. Siri kubwa ya yai lina madini chuma mengi sana ndani yake, hivyo husaidia sana kukinga miili yetu na pia husaidia sana kufanya mwili wako kuweza kushamili. Hivyo unajua kuwa ukitumia yai pia litaongeza shepu yako, tako, hipsi pamoja na mguu. Na wale ambao wanahitaji kuongeza maumbile yako, tafadhali video hii ni kwa ajili yako. Baada ya kuwa umepata mchanganyiko huo vizuri kabisa, kinachofuatia unachukua mchanganyiko wa kwanza na unapima yai lako hilo, yaani ute wako huo, vijiko viwili vya ute wako huo. Inategemea na size ambayo wewe umeanza nayo. Baada ya kupata huo mchanganyiko vizuri kabisa, tafadhali changanya vizuri kabisa mpaka pale mchanganyiko huo utakapochanganyika vizuri, uwe smooth na huo unanukia kama maziwa ambayo umeweka hapa katika mchanganyiko wako huo. Baada ya kuwa umemaliza kuchanganya vizuri kabisa, umejiridhisha kuwa mchanganyiko wako huo uko vizuri, uko soft na unaovutia. Sasa mchanganyiko wetu huu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua ni mtu gani ambaye anaweza akatumia mchanganyiko huu? Anatumia mtu yoyote yule ambaye hana tako, mtu yoyote yule ambaye hana hips, ambaye miguu yake ni membamba sana. Pia anatumia mtu mwingine ambaye anataka kuongeza maumbile yake. Kuna njia mbili kabisa za kutumia mchanganyiko huu. Njia ya kwanza ni kupaka katika shepu yako. Masaji vizuri kabisa katika shepu yako mpaka pale sehemu ambako unahitaji iongezeke. Mfano, unahitaji kuongezeka katika hips, paka katika hips. Unahitaji kuongezeka katika tako, paka katika tako. Masaji kwa muda wa dakika 10, na baada ya dakika 10 tafadhali iache tena pale katika shepu yako kwa muda wa dakika 20. Na baada ya dakika 20 tafadhali pia unaweza ukaenda kuosha kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Na yule ambaye anahitaji kunenepesha sehemu yake, hakikisha anapaka sehemu yote kasoro katika sehemu ya kichwa. Hivyo basi itakuwa ni nzuri sana kwako wewe. Je, unajua unatumia mchanganyiko huu mara ngapi? Unapaka mara ngapi? Mchanganyiko huu utapaka mara 3 tu kwa wiki, na ndani ya hiyo wiki hakikisha umeona mabadiliko. Na kama hujaona mabadiliko, tafadhali huenda ikawa sio sahihi kwako. Njia ya pili ya kutumia mchanganyiko huu, utatumia mchanganyiko huu kwa ajili ya kuweza kunywa. Je, unakunywaje? Je, unaweza ukahimili ile harufu ya yai ambalo liko humu? Kama unaweza kuhimili harufu ya yai, tafadhali unaweza ukanywa mchanganyiko huu, kwa sababu mchanganyiko huu una vitamini nyingi sana. Una vitamini B6, una vitamini B12, una potassium, una magnesium, pia una protein na pia una madini chuma.
Hivyo huweza kufanya mwili wako kuukinga na pia kufanya mwili wako kushamili vizuri na pia kuongeza sehemu ambayo inayohitajika kuongezeka. Unatumia mara ngapi? Unatumia kunywa glasi yako pia mara 3 kwa wiki, yaani inamaanisha unaweza ukanywa Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Hakikisha ndani ya hizo siku 3, hakikisha uone mabadiliko katika mwili wako ili kusudi kuweza kuendelea, au unaweza pia ukaacha kama hautaona mabadiliko. Kwa mwanamume yeyote yule ambaye anahitaji kuongeza maumbile yake, tafadhali katika njia ya kunywa sio sahihi kwako, kwa sababu huenda ukatumia ukaweza kunenepa mpaka katika shepu yako. Mchanganyiko huu ni mzuri sana kwa sababu kama haujapata tako, haujapata hipsi, hujanenepesha mguu, ila utapata protein, utapata magnesium, utapata potassium, utapata vitamin B6, utapata madini chuma na pia utapata mambo kibao, yani namaanisha vitamin za kutosha. Pia mchanganyiko huu hautibu tu peke yake umbo lako au shepu yako, ila pia mchanganyiko huu husaidia sana kufanya ngozi yako kuwa soft, husaidia sana kufanya ngozi yako kuondoa wale ambao wameungua na cream, wenye madoa, ngozi iliyochoka na wale ambao wanahitaji kuwa na ngozi teke kama mtoto mdogo. Hivyo basi, pia hutumika katika nywele kama steaming ya kawaida kabisa, yaani steaming ya asili kwa ajili ya kukuza, kuzuia nywele yako isikatike, kuondoa mba wote na kufanya nywele yako irefuke kwa muda mfupi kabisa na kuweza kuondoa wale mvi ambao hawahitajiki kwa wewe ambaye mwenye mvi ambao una umri mdogo na umepata mvi. Je, umejua siri kubwa ya kutumia huu mchanganyiko? Sasa umeelewa. Siku nyingine nitakuelekeza njia nyingine ya kutumia huu mchanganyiko katika nywele, ngozi na katika mambo mengine kibao yani. Naomba nikuombe kitu kimoja. Naomba usubscribe katika akaunti yangu, naomba pia ulike video yangu na pia ucomment chini kabisa katika comment section na pia share video yangu. Usisahau kushika alama kengele inayotokea baada ya kusubscribe na uweke katika sehemu iliyoandikwa all ili nitakapoposti video nyingine utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Jina langu naitwa Cute. Tutaonana video inayokuja. Bye bye.